Hitaji la, na naomba niongelee hitaji la nani? La mwanaume. Sawa? Sawa eh? Hitaji la kwanza la mwanaume tulisema ni nini? Sijasikia. Heshima, si ndio hivyo? Sasa, oh Jesus my God, thank you Holy Ghost. Ay, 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 ay. Sawa, hitaji la pili, niangalie, inueni vichwa vyenu, inueni vichwa vyenu enyi watu wa ABC. Eskaka apate kuwafundisha. Au mmechoka? Kama mmechoka choka mnakuwa sema masomo ya mahusiano waga watu hawachoki. Ingekuwa hapa nafundisha namna ya kuwa na nguvu za Mungu, mama yangu. Hitaji la pili la mwanaume ni sexual fulfillment. Hivyo hivyo ni sexual fulfillment, kutimiliziwa haja zake za kihisia. Sasa listen to me very careful. Watu wengi wanapata shida, wanasema kwa hiyo unaposema mwanamke anahitaji kupendwa, maana yake si wanaume hatuhitaji kupendwa? Na sisi tunahitaji kupendwa kama ambavyo wanawake pia wanahitaji heshima, lakini kwetu sisi is not a want, it's a need. Simeniacha kusema eh? Yaani haiwezekani ukasema tumeambiwa mwanaume mheshimu, mwanamke mheshimu mume wako, alafu mwanaume akasema mimi mwanamke wangu hata nisipomheshimu. Na wewe kuna nafasi ya kumheshimu, ila huyu mwenzako ikitokea hujamheshimu ni jambo la ni ngumu sana. Sasa hitaji la pili la mwanaume ni sexual fulfillment. Tumeelewana vizuri? Tumeelewana vizuri? Asilimia kubwa ya wanaume wanaweza akajikuta wanapitia changamoto sana kwenye ndoa, na kama hajaokoka anaweza akajikuta anatoka hadi nje ya ndoa. Jambo la kwanza akifeel kuto kuheshimiwa na mke wake. Jambo la pili, wanaume wengi wanatoka nje ya ndoa kwa sababu ya sexual satisfaction. Mmenisikia? Sasa pastor, relax. Sasa una haraka gani? Tulia, nikupe kazi. Na ili kosa hasa wanawake waliookoka wanafanya ili kosa kwa sababu wanaamini wanaume zao hawawezi kutoka nje ya ndoa, si wameokoka. Ukweli ukifanya hilo kosa ni dhambi sana mbele za Mungu, kwa sababu unamuumiza huyu kijana. Kwa sababu kwake yeye is not a want, it's a need. Mmenielewa? Na ingekuwa ninaongea na wanandoa, ningeanza kufunguka nini neno la Mungu linasema kwa habari ya tendo la ndoa, ni ipi mitazamo mibaya ambayo inazuia watu kwenye issue ya tendo la ndoa, nini ufanye ili kuboresha hilo eneo. Lakini kwa sababu ya setting tulionayo sitaweza kuongelea hicho kitu. Ila siku ukiingia kwenye ndoa, mwanamke, elewa jambo hili, one of the need of your husband, sijasema sex, nimesema sexual fulfillment. Hivyo ni vitu viwili tofauti. Umenielewa? Kwa sababu kuna mating, kuna sex na kuna love making. Mwanaume anataka love making. Umenielewa? Na nyie vijana wa kiume mnisikilize, siku mkiingia kwenye ndoa, ni kweli hilo ni hitaji lako mama. Inapotokea unapitia changamoto kwenye hilo eneo, suluhu sio kutoka nje. Suluhu ni kuhakikisha unakaa na mke wako mnaongea vizuri, kwa sababu chochote unachokihitaji kwa habari ya hilo jambo kimekuwa invested kwa mke wako na unakipata free with the blessing of the Lord. Ukisema utoke nje ya ndoa, hakuna free lunch in Africa. You will pay it. Na watu wengine wanalipa hadi wanakufa. Umenielewa? So sitaongelea hilo jambo, lakini lielewe kwa uzito huo. Ila leo nataka niongee hitaji la tatu la mwanaume. Nimewacha kwenye mataa au? Yesu ni mzuri. Maana nikianza kuongea mambo amcholei kukata clip. Mchungaji anaongea, wachungaji wa siku hizi hao vijana hawana nidhamu ya kuhubiri. Wewe, mimi najua ethics, najua ministry ethics nazijua. I'm a pastor. Kwa sababu nimeitwa kuwa mchungaji na najua uchungaji ni nini. Sema amina. Sasa hitaji la tatu la muhimu la mwanaume ni submission, au kwa lugha nyepesi anahitaji a submissive wife. Sasa nikisema kwa Kiingereza kidogo ndo kimekaa vizuri, na nitakuwa natumia neno submission na nitaelewa, nitamwambia namaanisha nini. Au niseme hivi, wanahitaji Mwanamke aliye tayari kuongozwa au mwanamke aliye tayari kujitiisha chini ya mamlaka. Narudia tena. Hitaji la kila mume, anahitaji mwanamke aliye tayari kuongozwa au aliye tayari kujitiisha chini ya mamlaka. Kwa lugha moja tunasema submission. Hello? Mmenielewa? Na nitakuwa naongea kutokea kwenye standpoint ya kwamba watu wengi wakiwa wanasoma Biblia, okay, sawa, haina shida. Twende hivi. Ukisoma kwenye Biblia neno submission limeandikwa sehemu nne tofauti, ikiwa inalifaa kwa mwanamke. Yaani akiwa anaongelea issue ya submission ameandika mara nne. Na Mungu, yani Mungu hawezi kama ongea jambo hilo mara nne sehemu tofauti tofauti na likawa jambo la kawaida. Maana yake jambo hili kwa mwanaume liko very serious kuliko unavyoweza kulizana. Ndio maana nisikize, mwanamke yote anataka kuwa na ndoa nzuri ni mwanamke ambaye amejifunza how do I submit to my husband. Na nikisema submission simeelewa ninachomaanisha, eh? Na nitakuwa natumia neno submission makusudi, naelewa kwa nini nasema hivyo. Na nataka tusome maandiko hayo ambayo yanaongelea kwa habari ya submission. Sasa kwa Biblia ya Kiswahili wanaongea kutii. Umenielewa? Wanasema enyi waume watiini wake zenu, enyi wanawake watiini wake zenu, waume zenu. Sio mshaona hilo andiko, eh? Kiukweli ile neno sio tii, kwa sababu utii maana yake obedience. Lakini ile neno ni submission, is not obedience. Do you get what I'm saying? Sasa msijali. Fungue Waefeso 5 mstari wa 22 mpaka 24. Waefeso 5 mstari wa 22 mpaka 24. Kwa kweli nimegundua kuna umuhimu wa kuwa na zile nani kuwa na TV. TV inapunguza muda mwingi wa simeelewa eh? Waefeso 5 mstari wa 22 mpaka 24 anasema hivi: enyi wake. Enyi nani? Rudia, enyi nini? Sio enyi wachumba, enyi wake. Watiini waume zenu, sio wachumba wenu, kama kumtii Bwana wetu. Tumeelewana? Alafu sasa anaposema watiini, hilo neno watiini, ujue kwa Kiingereza neno watiini maana yake obey them, sio hivyo? Lakini kwenye Biblia ya Kiingereza hajasema watiini, amesema submit. Kwenye Biblia ya NLT anasema as the church submit to Christ, so you wives should submit to your husband in everything. Hallelujah. Andiko la pili ni Petro wa kwanza 3:1. Petro wa kwanza 3:1. Nataka nikuonyeshe maandiko ambayo yanaongelea kusubmit kwa mume wako. Petro wa kwanza 3:1. Ninaombea wanawake, Mungu awape ufunuo nyuma ya submission kwa waume zenu katika jina la Yesu. Mungu afungue akili zenu muanze kusubmit mkiolewa katika jina la Yesu. Na wanaume, Mungu awape wanawake watakao submit chini yenu katika jina la Yesu. Najua nikianza kufundisha hili somo, yani hapa mitazamo inakuwa mingi, yani kuna vurugu nyingi hapa. Yani kuna mwingine anaweza asikubali kwa sababu amewahi shuhudia ndoa ya babake na mamake, namna ambayo babake alimtesa, alafu anasema kuona mimi ni hamna, haiwezekani. Haleluya. Lakini Mungu atawafundisha katika jina la Yesu. Petro wa kwanza 3:1 anasema hivi: kadhalika ninyi wake watiini waume zenu. Sasa kwenye Biblia ya Kiingereza asemi ninyi wake watiini waume zenu. New King James Version anasema hivi, wives likewise be submissive to your own husbands. Do you get what I'm saying? Mmeelewa nilichokisema? Ndio maana nikasema nitakuwa natumia neno submission, sio utii. Haleluya. Andiko la tatu, Tito 2 mstari wa 3 mpaka wa 5. Tito 2 mstari wa 3 mpaka wa 5. Ingekuwa imeandikwa mahali pamoja na mwandishi mmoja, ungesema kwa kweli hili jambo ilikuwa ni hisia zake. Lakini waandishi tofauti tofauti, mahali tofauti tofauti, nyakati tofauti tofauti wanaongelea jambo moja. Na ukitaka kwa mfano kwenye Petro wa kwanza 3:1, wakati Petro anawaambia watu kwamba watiini waume zenu, akuambia watiini waume zenu waliookoka. Alikuwa anaongea na watu ambao wameolewa na wasiookoka. Anaambia sikilizeni, submit to your wife, husband, ili ikiwezekana waokolewe pasipo lile neno. Kwa nini nasema hivyo? Maana yake submission ni hitaji la kila mwanaume aliyeoa, sio waliookoka peke yao. You cannot win your husband to Christ if you haujasubmit kwake. Kama hajaokoka, yani kama kuna, ndio maana wanaume wengi hawajaokoka kwa sababu wanawake wao hawajasubmit chini yao. Anataka amuini mume wake kwenye wokovu through rebellions, haiwezekani. Tito 2 mstari wa 3 mpaka wa 5. Anaonesha hapa wanawake wazee, anawaambia muwasaidie hao wanawake, hao wanawake vijana, muwape wanawake vijana akili. Afu anawaambia muwape akili kwenye mambo gani? Jambo la kwanza anasema wawapende waume zao.
Jambo la pili anasema wapende watoto wenu, alafu anawaelekeza na mambo ya usafi na vitu fanana hivyo, lakini anasema kuwatii waume zao wenyewe, to be submissive to their husbands. Andiko la ngapi hilo? La tatu. Andiko la nne, Wakolosai 3:18. Ninyi wake watiini waume zenu kama ipendezavyo katika Bwana. Wives, submit yourselves unto your own husband as it's fit in the Lord. Kwa lile neno watiini sio obedience. Lile neno watiini ni submission. Mmenielewa ninachosema eh? Mmenisikia? Yaani neno anasema watiini hamaanishi watii. Sasa watu wengi kwa kutokujua, mtu anakuambia, yaani wewe mwanamke ukitaka kumpata mume wako kikubwa tu wewe mtii. Alafu mwanamke anarukia, ehe, mimi kama anipende sitamtii, akinipenda nitamtii. Mjasikia tunaanza hivyo? Kwamba akinipenda nitafanyaje? Nitamtii. Au unasikia binti anasema hivi, mimi nimeolewa na mwanaume wangu amenikataza kwenda kanisani, na neno la Mungu limesema tuwatii waume zetu, kwa hiyo nimeacha kwenda kanisani, nimeacha wokovu. Hamjasikia mambo? Nyinyi ni wageni kwenye hii taifa. Ni kwa sababu hawajaelewa the concept of submission. Hawajaelewa. Na pia kwenye tradition setting of marriage, wanaume wengi wanatumia ile andiko ili kuwabulu wake zao, ili kuwaendesha wake zao, ili kuwasumbua wake zao. Hata neno la Mungu limesema unitii. Hamjasikia haya mambo? Yapo. Sasa tunaposema submission tunamaanisha nini? Tunaposema submission tunamaanisha nini? Kwa sababu ukishaanza kusema hivi wale feminism wanaanza, unaona? Hakuna. Hakuna kitu kama hiki, mtii nini? Haya mambo hamna. We, afu anaanza kuongezea, ni mtii, je akiwa mlevi? Ni mtii. Umeelewa? Somo hili nitakaga nifundisha zamani, nikaona kama hawajajiandaa watu, kama hawako tayari. Nikisema kumtii mume wako, kumbuka ninaposema kumtii, si umeelewa nimeshaongea vizuri eh? Sijamaanisha kumtii hiyo, nimemaanisha submission. Naongea kwa sababu Kiswahili sio mtu sana, umeelewa eh? Na nikisema submission kwa mume wako namaanisha nini? Yaani nianze kwa Kiswahili. Ni hali ya moyo kukubali na kuwa tayari kujitiisha chini ya uongozi na mamlaka ya mume wako. Ni hali ya moyo kukubali na kuwa tayari kujitiisha chini ya maongozi na mamlaka ya mume wako. Ni hali ya moyo kukubali na kuwa tayari kujitiisha chini ya uongozi na mamlaka ya mume wako. It is a posture, it is the state of heart, it is an attitude, it is a readiness to yield to your husband authority and leadership. Ndio maana mtu yoyote ambaye hayuko tayari kuwa submissive kwa mume wake haupaswi kuingia kwenye taasisi ya ndoa, kwa sababu umeshafeli kabla hujaingia. Ukianza kusema mimi mwanaume hawezi kunipanda kichwani, ndugu yangu, haya mambo achana nayo. Tumeelewana vizuri? Mmenielewa vizuri eh? Sasa sema yeye, what is not submission? Nini sio submission? Remember, wanaume wasiojua nini maana hiki kilichoandikwa wanatumia vibaya ile andiko, na wanawake pia wanafight andiko ambalo hawajalielewa. Na wakati mwingine wanaweza kuwa wanafight sio kwa sababu wanataka kufight, ni kwa sababu kwa aina ya mambo waliyoyaona wanasema, mimi siwezi kuingia kwenye huu mtego. Mama alikuwa anapigwa na baba, afu anasema ndio baba. Yaani anapigwa afu baadaye anampelekea chakula. Mimi huo ujinga sifanyi. Umenielewa? Kwa anaingia amejikoki. Yaani mimi mwanaume akinichanganya tunapigana. Akinivuruga tuko naye, naruka naye. Kabisa mtu amejipanga. Yaani mtu anakuambia mimi kuolewa nitaolewa, ila mwanaume anizingui. Na ndio maana sometimes Kuna wadada ambao wanasoma mpaka wamefika degree, kiukweli they have nothing to do with studying. Wanasoma ili mwanaume asimzingue. Anakwambia nitatafuta na mimi hela zangu, nitajenga mwenyewe, akizingua ananiacha na watoto wangu, naendelea nalea mwenyewe. Umenielewa? Kuna mambo ameyaona, lakini tunaweza tuka change the narratives. Inawezekana kabisa ukaelewa nini maana submission, ukaelewa limitations of submission, boundaries of submission, na ukajua namna ya kusubmit na ukasubmit vizuri chini ya mume wako, ukawa na uwezo wa kujitisha chini ya mamlaka na uongozi wake, na ukaenjoy ndoa yake. Umenielewa? What is not submission? Jambo la kwanza, submission sio utumwa. Submission sio utumwa. Na naongea na wanawake, nikisema usubmit haimaanishi nikufanye wewe kuwa mtumwa. No. Wanaume, usije ukamfanya mke wako mtumwa kwa neno la submission. Biblia imesema ututii, ututii, unamfanya mtumwa. Submission sio hicho kitu. Sio nini? Sio utumwa. Jambo la pili, submission sio adhabu. It's not a punishment. Wanawake wengi wanahisi Mungu ni mkatili. Kuna wanawake wanatamani wabadilishe Biblia. Yaani Mungu haya mambo, yaani Mungu, yaani it's like a punishment. Do you get what I'm saying? Jambo lingine, submission sio ishara ya udhaifu. Ile kwamba mwanamke amejitiisha chini ya mamlaka ya mwanaume haimaanishi mwanamke ni mdhaifu. Haimaanishi kwamba ni mdogo. Haimaanishi kwamba hana nguvu kuliko mwanaume. Haimaanishi mwanaume ni bora kuliko mwanamke. Do you get what I'm saying? Ile Mungu kusema kwamba mwanaume mke wako asubmit kwako haimaanishi wewe ni bora kuliko yeye. Waga nawaambia kuna wanawake wana akili kuliko wanaume. Tena in fact wengi kama sio wote. Nyuma ya mwanaume mwenye matokeo makubwa, nyuma yake kuna mwanamke mwenye akili kubwa. Ndio maana pia mwanaume mwenye akili hautakiwi kufight na mke wako, unapaswa tu kujua namna ya kutumia akili ya mke wako. Mwisho wa siku sifa unapata wewe. Unanisikia? Kama hujaelewa una load mno, unatumia energy, una load sana. Wakija hapa sasa ABC Global Mbeya City naenda, si mtu wa kwanza kupewa sifa ni mimi. Lakini ukweli mimi najua nyuma ya mimi kuna mke wangu. Organization viendeje, sio kikaeje hapa, kikae hivi, sio tufanye hivi. Mke wangu na nani, bwana mume wangu tufanye vile hapa na hapa na hapa na hapa. Ah, okay sawa tufanye. Fanya hiki. Ila wewe si hujui. Wewe una fight kana mimi na nani mchungaji? Mimi ndo residence pastor. Mimi Mungu ameniita, ukuwepo anavyoniita. Sisters, kuwa submissive to your husband haimaanishi kwamba ni mdhaifu. In fact, wanawake wote ambao wana nguvu wanaweza kusubmit kwa mume zao. Wadhaifu wote na wenye low self esteem hawawezi kusubmit. Wenye functionality wote hawawezi kusubmit. Wenye low self esteem wote hawawezi kusubmit. Wadhaifu hawawezi kusubmit kwa sababu wadhaifu wote wanataka kuonesha nguvu zao through aggressiveness. Ndo nawaambia. Hata mwanaume mdhaifu ukiona anapiga piga makelele anapiga mke wake ni mdhaifu, kwa sababu anadhani ndio namna ya kuonesha kwamba ni mwanaume. Mwanaume anapiga mke wake ni mnyonge, mdhaifu. Mwanamke anayetukana mke wake ni mdhaifu sana, anataka kutumia mabavu ili kumkontrol mke wake. Wanaume wote ambao ni wenye nguvu wanaweza kuwa juu ya mke wake bila kutumia nguvu, na mke akasubmit mwenyewe, akatupa silaha zake chini zote, asema I'm under my husband. Very simple like that. Submission is not weakness. Hallelujah. Jambo lingine, we do not force our wife to submit. Submission is not by force. Siku mwanaume atakayoanza kusema kwamba humu ndani kati ya mimi na ni mwanaume, ameshatoka kwenye nafasi yake. Yaani ukiona tu mwanaume ameanza, hey, humu ndani, nani kati ya humu ndani, kati ya mimi na wewe nani mwanaume? Ah, blaza samani. Hata suruali ulizovaa hazionyeshi kwamba ni mwanaume. Ukishaona tu mwanaume ameanza kusema maneno, ameshaama kutoka kwenye kuwa mwanaume. Ndio maana anahitaji kusema, anataka atumie force. Submission, it is not by force. Ukishaanza tu kusema unamkotia maandiko mke wako, neno la Bwana limesema. Kwanza siku hiyo Mungu anapoongea na wanawake, wanaume hatukuwepo. Haya mambo yalikuwa ni Mungu anaongea na wanawake, wewe ukuwepo. Kielele tu cha kuchungulia kwenye vikao vya watu. Ulisikia kwamba Mungu amesema amewaambia hivyo wanawake, ukuwepo.
Mungu amesema unitii, mke wangu unitii. Ukishaanza tu kusema hivyo umetoka kwenye reli, brother. Kwa sababu submission is not by force. In fact, wanaume wote wenye akili, they love their wife into submission. Kuna kiwango cha kumpenda mke wako, ukimpenda uhitaji kusema submit kwako. Hello. Mbona mmetulia sana vipi? Au niwaache? Wanawake, sema ndio. Ninaposema submission simaanishi useme ndio kila kitu kwa mume wako. Wanaume, hapa mikeka naichana. Yaani hapa niko napiga kote kote. Na mimi leo napiga puani tu. Kwenye pua tu. Submission is not about saying yes to everything husband says. Unaweza kusubmit na ukamkatalia mume wako kwa heshima. And still you have submitted to your husband. Watu wengi ukisikia submission, na bahati mbaya neno submission kwa Kiswahili simeandikwa utii. Si umeona ambayo inaleta vurugu hapo sasa. Kwa hiyo unakuta mwanamke anatii kila kitu atakachoambiwa na mume wake. Kikubwa mwanaume kasema Mungu amesema nikutii. Kwa hiyo mimi siwezi kukatalia. Yaani wewe sema tu baba, subiri saa taratibu. Wewe hujai kosea kwenye maisha? Haujai fanya maamuzi ukaelekea uelekeo ukagundua nimezingua? Na sio mara moja, mara nyingi. Sasa tulikuwa tunakubalia kwenye kila kitu, si utatupeleka shimoni wewe au? Au unaonaje yani wewe? Ukitaka kujua ukikosea maana ya submission utaingia pabaya. Nenda kamuulize Anania na Safira. Nenda kasome Biblia yako. Kuna mwanamke alitafsiri vibaya submission vibaya. Kwa sababu ukweli mwanamke angekuwa na uwezo wa kumuinfluence mume wake wasidanganye. Na ingetokea mwanaume analeta namna fulani, ingekuwa angeweza hata kuwahi ibada akamwambia mchungaji, Bwana Petro, mume wangu tumeuza kiwanja shilingi fulani. Tuache maneno mengi, ila naona kuna namna tu. Hata asingemsemelea kwamba sio hata mwambie tu tumeuza kiwanja shilingi 50,000. Alafu anarudi kwa mume wake, nimemwambia tumeuza kiwanja shilingi ngapi? 50,000. Wasingekufa. Ila dada wa watu anasema tumeambiwa tuwatii waume zetu. Imetokea umepata ujauzito kwenye muda ambao hukutarajia, mume wako anasema tutoe, unasema Mungu amesema tutii. Unaenda kufanya abortion kwa sababu Mungu amesema nini? Tutii. You have not understood the concept of submission. Si mmenielewa? Mmenielewa ninachomaanisha? Wanawake mmenielewa? Maana kuna wengine mmekuwa bombarded hadi kwenye mahusiano tu. Mimi nitajuaje kama unanitii? Neno la Mungu limesemaje? Neno la Mungu limesemaje? Atupere. Alafu sasa wanawake waga wanatii kwenye vitu vya kijinga tu. Vitu vya maana hawatii. Yaani vitu vya kijinga jinga. Sasa sio nyie hampo hapa, ila kuna story sisi tunazo. Mtu anakuambia mimi sasa hivi siendi kanisani kwa sababu mume wangu kasema nisiende tena. Na ninatii, hajachukua hata namna yote ya kusema ni yani kuna namna ni siku hizi hatutoi zaka. Mume wangu kasema tusitoe zaka. Kwa hiyo Pastor Eskaka, unataka kusema kwamba wanawake wawakatalia waume zao? Sijasema, usililishe maneno. Nimesema submission is not saying yes to everything. Ndio hiyo point yangu. Kwa hiyo wewe kama unaongeza ya kwako ni wewe, sio yangu. Kama mnanielewa sema amen. Jambo lingine niweke clear, submission is not necessarily obedience, though obedience is the part and parcel of submission. Kujitiisha chini ya mamlaka ya mume wako haimaanishi unatii kila kitu, lakini utii ni sehemu ya, si mmenielewa? Kiingereza kidogo hapo. Submission is not necessarily obedience, though it involves obedience. Namaanisha hivi, yani kwamba ukisema submission, submission ni zaidi ya matendo ya nje. Submission is state of heart. Lakini obedience ni yani, do you get what I'm saying? Ni vitendo vya nje, utii ni vitendo vya nje. Yaani kwa lugha nyepesi, ukweli ni huu. Mtu anaweza kukutii bila kuwa submissive kwako. Lakini ni nadra sana mtu asiwe mtii kama yuko submissive kwako. Hello? Hello? Naelewa lakini Sawa. Kwa sababu ya muda naomba niongee kaka kitu kidogo then tumalize. Extent of wifely submission. Sasa na submit kwa kiwango gani? Kwa sababu hapo nao ni changamoto, si ndivyo eh? Umeambiwa mwanamke submit kwa mume wako, na submit kwa kiwango gani? Umbali wangu wa kwenda kusubmit ni upi? Jambo la kwanza, mwanamke ameagizwa kusubmit kwa mume wake tu. So submission is primarily to your husband, not as a man. Unakuta mwanaume analazimisha mke wake awe submissive kwa kaka yake. Wewe ni mwanamke, wewe ni mke wetu, mke wenu na nani? Na nani? Yaani wewe na mke na nani? Hamjasikia mambo? Unakuta kaka mtu eti afu bora yani kadogo mtu unakuta katoto tu katoka form 4B. Kanakuja nyumbani, eti kanakuja nyumbani pale afu kanaambia mke wangu mimi niliyeoa mimi, naomba niandalie maji ya kuoga. Umesema? Eti hizi story nimezisikia. Niandalie chakula, afu anasema eti mke akisipofanya anaenda kusemelea kwa kakake, kaka mke hatuheshimu. Hatuheshimu ndani. Hatuheshimu. Alafu nakuta kaka mmoja ambaye akili zake kama Pastor Baraka anavyosemaga kuna namna ubongo ulifanywa wakati anazaliwa. Alikuwa wa blue. Anambia ndio sisi kwenye ukoo wetu mwanamke lazima. Nikikusikia nitakutokea kwenye ndoto. Kwa mujibu wa neno la Mungu, mke wako anapaswa kuwa submissive kwako, sio kwa wanaume wengine. As far as marriage is concerned, issue ya ndoa, anapaswa kuwa submissive kwako, sio kwa wanaume wengine. Umenielewa? Sasa nikisemaga hivyo watu wanavurugwa hapa yani sasa kwa hiyo sio wanaume wengine, kwa hiyo unataka kusema sasa wachungaji je? Baba. Mimi ndo nishasema, sio mimi, neno la Bwana. Jambo la pili, mwanamke anapaswa kusubmit kwenye kila kitu kwenye ndoa. Kila eneo la maisha yako linapaswa kuwa subjected au submissive kwa mume wako. Maana kuna wanawake, kuna maeneo wamesubmit kwa mume zao, kuna maeneo hawataki. Kumbuka nimesema ni kujitiisha chini ya mamlaka, kujitiisha chini ya maongozi. Kama mnanielewa sema amen. Jambo la tatu, unavyosubmit kwa mume wako inapaswa iwe sawasawa na ambavyo ungesubmit kwa Yesu. Ni ngumu lakini inahitaji neema. Kwani hamjasoma kwenye Efeso 5:22? Anasema kama kumtii Bwana wetu. Kwa namna unapaswa kusubmit kwa mume wako ni sawa na ambavyo ungesubmit kwa nani? Kwa Yesu. Kwani mmesahau kwenye eneo la heshima? Tulisema unapomheshimu mume wako ni sawa na ambavyo ungemheshimu nani? Yesu. It is not simple but it's possible. Jambo lingine, hausubmit wewe kwa mume wako kwa sababu ya vyeo alivyonavyo, nafasi alizonazo, uwezo alionao. Unasubmit kwa sababu ya nafasi ya kiungu aliyopewa juu yako. Yaani wewe hausubmit kwa mume wako kwa sababu ni engineer. Hausubmit kwa mume wako kwa sababu ni mchungaji. Hausubmit kwa mume wako kwa sababu ana hela. Ushasikia watu wanasema we kikubwa ukiwa na hela mke wako atakutii tu, atanyenyekea. Ni uongo. Sio wanawake wa sasa hivi. Hawa sasa hivi nao wana hela. Umenielewa kusema? Hawa sasa hivi nao wanafanyaje? Wana hela. Kwa wasipoelewa nini maana submission, watapata shida. Sikiliza, watu wengi sana walipata changamoto kwenye eneo la ndoa siku waliposafiri wakaenda Ulaya. Ndoa nyingi zilivunjikia Ulaya, zimekufa ndoa nyingi sana. Kwa sababu akienda Ulaya anagundua kule Ulaya ni kama wote mko sawa. Na kitu pekee alivyokuwa Afrika kilichosababisha mke wake asubmit kwake ni kwa sababu alikuwa na provide kwenye familia. Akienda Ulaya wote tuna provide, wote tunafanya kazi. Nini kinanifanya ni submit kwako wakati kilichokuwa kinakupa jeuri ni hela, na mimi sasa hivi hela ninazo. Na bahati mbaya sana kwenye issue ya hela, wanawake wakiamua kutafuta hela wanawazidi wanaume. Mwanamke anaweza kaa kazi tatu na anazipiga zote vizuri tu kama Pele. Kwa hiyo ikafikia kipindi, na ndio maana sikiliza, Wewe, kuna watu hapa mna fight submission kwa sababu nagundua mama yako alikuwa na submit kwa baba yako kwa sababu alikuwa hana pa kwenda. Kuna watu hapa unajua mama yako hakuachana na baba yako sio sababu anampenda, ni kwa sababu alikuwa hana pa kwenda. Yaani wewe unafahamu, yani wewe mwenyewe uko unasoma hili tu, unajua mimi hii kitu siwezi kukubali. Unakuta mama ana jamani baba, baba atupere. Unajua sasa baba anamzingua mama, mnajua yani mazinguzi hadi nje mnajua. Ila mama ile ametulia. Unasema mimi nitasoma. Na kwa kweli umesoma dada. Nitatafuta hela na zimeanza kuingia, si umeona mwenyewe? Zinaanza kuingia. Kama Bwana asingenituma kuongea hili jambo. Hausubmit kwa mume wako kwa sababu ana hela. Hausubmit kwa mume wako kwa sababu ni mchungaji. Unasubmit kwa mume wako kwa sababu ya nafasi aliyopewa na Mungu. Akishakuwa tu mume wako, manake lazima usubmit. Haleluya. Haleluya. Jambo lingine, kumbuka naongelea extent ya kusubmit. Jambo lingine, kila order, kila sheria, kila jambo ambalo mme wako anataka usubmit kwenye hilo ambalo ni kinyume na sheria ya Mungu, hauruhusiwi kusubmit. Dende. Tuko pamoja hapo mzee? Sisi submission yetu ya kwanza ni kwa Mungu. Mwingine anayefuatia ni chini ya Mungu. Kwa hiyo ikitokea mme wako anakuambia ufanye kitu ambacho ni contrary to the word of God, kwa neno la kusema umeambiwa usubmit, unaruhusiwa kulikataa na sio dhambi. Nimewapa mfano, mme wako anasema toa mimba, unaruhusiwa kulikataa. Though remember the first rule. Kataa kwa heshima. Kataa kwa heshima. Mmenielewa? Au mnachelewa kurudi? Jambo la mwisho, extent of submission. The directives of one husband supersede that of every other man. Kwenye issue ya submission, linapokuja swala la submission, mambo yoyote ambayo mume wako anakuambia, kumbuka, heshimu sheria ya juu. Mambo yote ambayo mnaongea na mume wako, mmekubaliana naye, yako juu zaidi ya jambo lolote ambalo atakwambia mwanaume mwingine kwenye hicho kitu. Pia nirudie kwa Kiingereza kidogo mtanielewa. Thank you Holy Ghost. Any law or order from the directives of one husband supersedes that of every other man. Yaani, subiri kwanza. Wewe mume wako mmeongea naye, bwana, mimi na wewe tunataka tuanze kufanya kitu fulani, si ndio hivyo? Na mkakaa na mume wako ndo mmekaa akakupa hayo maagizo kwamba tunafanya hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Akasema sawa mume wangu fresh. Alafu unakuja kwangu mimi mchungaji, unataka uvuruge hicho ambacho anakuambia mume wako. Unataka kunigombanisha na mchungaji na mume wako. Tuliongea jambo lakini nimeenda kwa babangu, baba akasema, baba who is baba? Yaani baba, kwa hiyo baba tufanyeje sasa kama baba? Baba yako ndo akakuoa? Mchungaji, kwa hiyo mchungaji ndo mume wako? Kati ya mimi na mchungaji nani mume wako? Kwa hiyo pastor unawafundisha wanawake? Mimi siwafundishi mimi. Nasema neno ulichosema. Mmenisikia? Yaani uzuri wa neno la Mungu ni msumeno. Kwa sababu mimi ningetamani kwamba niwafunge kwenye kitu fulani kwamba mume wako akikuzingua, mimi nikisema ndo final, unajua mimi ndo neno la Bwana. Neno la Bwana kwenye ndoa, we jichanganye. Ndio maana wanaume wengi wana ugomvi na wachungaji. Kwa sababu mwanamke anasubmit sana kwa mchungaji kuliko mume wake. Mmeongea na mume wako jambo, mmekubaliana, alafu mchungaji anakuja kulipangua kwa sentensi moja kizembe hivyo tu, yani rahisi tu. Alafu unakuta mwanamke kafumba masikio, baba akisema imeisha, baba akasema hii biashara tusiingie. Yeye ana macho ya kiroho. Samahani. Macho ya kiroho. Kwa ndio kusemaje kwamba mimi sina macho ya kiroho au? Jambo la kwanza au jambo la pili, unashangaa baadaye jamaa anaanza kumsababia mchungaji. Hawa wachungaji mimi nawaangalia, unaona kina Pastor Eskaka hawa? Vijana vijana hawa, wewe ushaona mtu anaitwa kijana wewe? Wewe una wapi? Unajua wanachezesha maandiko. Unajua hao wana vyakili.
Kuna mtu mmoja nilikuwa kwenye group fulani hivi, nikaa nimepost kitu fulani. Jamaa mmoja akanicriticize. Alafu na mimi ukinicriticize si mind, kwa sababu kila mmoja anaweza kutoa opinion yake yoyote anayotaka. Na mimi sina shida, yani sina shida na opinion yako brother. Kwa mimi nikamjibu vizuri. Jamaa mmoja akajibu pale akasema, unajua Pastor Eskaka ana akili sana. Kuna namna yuko yani, alafu ninapomwangalia Pastor Eskaka anafanana fanana na Bishop Kabigumila. Akasema huyu unaonekana wana connection na Bishop Kabigumila huyu. Wana akili sana hawa watu hawa. Nikaona wewe nisiendelee hapa. Akili kweli ninazo. Directives ya mme wako iko juu ya directive ya mwanaume yoyote. Mwanaume yoyote, wewe weka jina la mwanaume yoyote. Awe ni mchungaji, awe baba yako, awe si rafiki yako, iko juu yake. Kama in case unataka kuicancel, lazima umpe fact mme wako ambazo atazielewa, sio juu juu tu eti kisa mwanaume kakwambia. Mchungaji kasema. Kwa kama mchungaji, yani nifanyeje sasa kama mchungaji? Sisemi mwadharau wachungaji, lakini nawaambia siri zitakazowasaidia kwenye ndoa. Kwa sababu nje hapo utagombana wewe mwanaume. Umenielewa? Mmenisikia? Hamjai kutana na watu ambao baba mchungaji akisema kitu kila atakachosema mchungaji ndio, ila vya mme wake. Yaani mpaka mwanaume anajua huyu mwanamke akikubali sasa, umekubali kweli? Kweli unamaanisha? Kuna mtu akifanya kitu mpaka unasema, hao wananipanga. Kwani nimesahau yule mfalme alisema kuna nabii hapa mmoja huaga anatabiriaga mabaya tu. Nimesahau. Alipokuja akatabiri ukweli, akasema, hebu niambie ukweli na kuapisha kwa Mungu. Jamaa akasema, umeingia penyewe. Mungu anasema umeliwa kichwa. Sema katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu nitafuata kile ambacho neno la Mungu linasema katika jina la Yesu. Amen. Dakika kama ngapi hapa namalizia? Thank you. Namalizia, nimeshamaliza kimsingi. Mengine tutafundishana kwenye The Kingdom Marriage Academy, sawa? Baadhi ya kweli unapaswa kuzijua kuhusu submission. Kweli ya kwanza. Na hapa ninaongea hasa na wadada. Kwa sababu kumbuka hili ni somo ambalo wadada wanapambana nalo, hawakubali, hawalitaki. Umenielewa? Hawalitaki. Yaani ukianza kuongea submission wanakuwa na sababu nyingi za kuto submit. Sasa pastor, kwa mfano unasema ni submit. Kwa mfano, mifano mingi. Sasa jambo la kwanza, tunaposema submission, jambo la kwanza, submission kwa mwanamke inaanza na machagulio ya nani anataka submit kwake kwa kuchagua mwenzi sahihi. Narudia tena. Submission kwa mwanamke inaanza na yeye kutaka ni nani anataka submit kwake, na hiyo inafanyika kwa kuchagua mwenzi sahihi. Yaani kwa lugha nyepesi, pamoja na kwamba neno la Bwana wewe usubmit kwa mume wako, bado still Mungu amekupa nafasi ya kuchagua nani uko tayari kusubmit kwake. Ndio maana moja kati ya jambo la msingi sana la kuzingatia unapochagua mwenzi wa kuingia naye kwenye ndoa mwanamke, angalia mtu ambaye uko tayari kujitiisha chini ya mamlaka yake. Isije ukawa unasema kwamba ninaolewa na huyu mwanaume kwa sababu unaona una capacity ya kumuendesha kama kipia. Yaani huwa nikatali chochote, nikimwambia anakubali. Yaani jamaa ananipenda sana, yaani mimi naweza kumtawala. Huyo mtu utateseka kwenye ndoa. Tukienda mbele ya safari nitawafundisha one of the primary need ya mwanamke ni leadership. Kila mwanamke anataka kuongozwa, hata kama hajui anataka kuongozwa. Ndio maana akiwa na mwanaume ambaye sio kiongozi anateseka, anaanza makelele, kwa sababu ni hitaji lake pia. Tutakutana na The Kingdom Marriage Academy nitawafundisha. So ukitaka kuwa na usubmit kiwepesi, usihangaike. Tafuta mtu ambaye we mwenyewe una submit bila kutumia nguvu. So haya mambo ya kusema akiwa mlevi, ulimpata wapi mlevi? Akinipiga, anayekupiga ulimtoa wapi? Wewe ndio ulipata nafasi ya kuchagua nani uingie naye kwenye nini? Kwenye ndoa. So submission haianzi ukiwa kwenye ndoa. Submission inaanza kwenye machaguo ya nani uko tayari kusubmit chini yake. Mmenielewa wanawake? Mmenielewa wanawake? The same with men. Usioe mwanamke ambaye unajua hawezi kusubmit kwako. Na unajua ukiona wewe kwa mwanamke kanakupanda kichwani kwenye kila kitu, wewe unaingia nako unafanya nini kwenye? Kuna wanawake wanakupanda kichwani, unaona kabisa ni kana kuzungusha kama pia, yani unagundua kabisa mimi haka, yani mimi siruki hapa. Mko kwenye uchumba na uruki. Wewe umeliwa kichwa. Jamani, jamani, jamani.
Kuna wanawake wanaendesha, na niliwaambia women are very good leader in everything, but they are very poor leader in marriage. Kakianza kukuendesha unavurugwa, unasikia ni kijana amevurugwa, kijana akaacha kwenda kanisani, kijana yani ukiroho umeshuka, kijana haeleweki. Unacheza na wanawake. Usiende kwa mwanamke ambaye hawezi, unajua huyu akubali mimi niwe kiongozi wake. Hawataki kusikia. Wanawake sema hey, uruhusiwi kuingia na mwanaume ambaye yeye sio submissive. Namna rahisi ya kusubmit kwa mwanaume ni mwanaume ambaye yuko submissive. Na unapimaje submissive yake? Lazima awe amesubmit kwa Yesu. A man is not a headless head. Ukitaka kuteseka kwenye ndoa, olewa na mwanaume ambaye hana kichwa, ambaye yeye anataka kuwa kichwa wakati yeye hana kichwa. Kama ambavyo vijana wanataka kuwa mababa wa kiroho wakati wao hawana mababa wa kiroho. Niite baba, niite baba, niite baba. Bwana Yesu akubariki mwanangu. Bwana Yesu. Mwanangu wewe una baba. Lazima awe under the lordship of Jesus Christ. Na sizungumzii tu kuokoka. Kuokoka ni level 1, yani kuanzia ni wokovu. Ambaye hajaokoka wewe tunapiga mkasi mapema kabisa. Lakini namaanisha unaona kabisa huyu mtu yuko submissive to the lordship of Jesus. Anaenda sawa sawa na neno la Mungu. Uko na mwanaume ambaye anataka kuzini na anaona kuzini kitu cha kawaida, na anasema tunaelekea Kanaani, ni mimi. Amwendi Kanaani, amwendi popote. Wakorintho wa kwanza 11:3. Lakini nataka mjue ya kuwa kichwa cha kila mwanaume ni Kristo. Kichwa cha mwanamke ni mwanamume na kichwa cha Kristo ni Mungu. Kwa mwanaume ambaye hana kichwa kinachoitwa Kristo. Na ndio maana sikilizeni vizuri, wanaume, moja kati ya namna ya kufanya mke wako asubmit kwako kirahisi ni aone namna ambavyo una submit kirahisi kwa Yesu. Mmenielewa? Kwa submission ni two way, na wewe pia unatakiwa submit kwa nani? Kwa Yesu. Sasa ukitaka upate tatizo, wewe olewa na mwanaume ambaye hajasubmit kwa Yesu. Utateseka rafiki. Yaani utateseka, utateseka. Na haitakuwa fungu lako katika jina la Yesu. Na haitakuwa fungu lako katika jina la Yesu. Jambo la mwisho, haimaanishi kwamba ni la mwisho, lakini kwa leo, kwa sababu na dakika mbili tu hapa. Sitaki kwenda sana. Dakika mbili. Submission ni issue ya utaratibu kwenye ndoa, sio issue ya superiority. Sio nikisema nitumie lugha gani? Yaani tunaposema mwanamke asubmit kwa mume wake, hatumaanishi kwamba mwanaume ni bora kuliko mwanamke, au mwanaume ni ana nguvu kuliko mwanamke, au mwanaume ana akili sana kuliko mwanamke. Tunamaanisha ya kwamba ni taratibu za kiuongozi ambazo mbingu zimeziweka. Simeelewa eh? It's just order and structure. Ni taratibu na kanuni zimewekwa. Jamani, hakuna gari lenye madereva wawili. Mimi sijui kama yapo, ila mpaka sasa hivi sijaiona gari lenye madereva wawili. Nyie mmewahi kuona? Nyie mmewahi kuona? Tumepandaga kwenye mabasi ya makubwa. Kuna kuwa na madereva wawili, sawa? Si nyie mnaonaga madereva wawili. Wakati mmoja anaendesha, mwingine analala. Akimaliza anakuja huyu mwingine, mwingine analala. Kama ndivyo, si wakae watu wawili kwenye mzani, wao ndio itakuwa vizuri kabisa, tuta control vizuri, au mnaonaje? Madereva wawili, mmoja mwingine anapiga pipi, mwingine anakata kushoto, mwingine anakata kulia. Hakuna kiumbe chenye vichwa viwili. Kiumbe chote chenye vichwa viwili is a monster. Ni wewe tu unataka kuinvent hicho kitu, unataka unasema, mambo haya wanaume kuwa vichwa. Hakuna, wote hapa mimi na mwenyewe na mimi mwenyewe kichwa. Unataka uwe kichwa na mwanaume wako nini? Kichwa. So issue ya submission, wanawake msiteseke na tunaposema submission. Submission maana yake ni kanuni za kiutawala za Mungu kwenye ndoa. Na ndio maana unaweza kuwa kiongozi wa mume wako kazini, lakini mkiwa kwenye ndoa mume wako ni kiongozi wako. Sio kwa sababu yeye ni bora sana kuliko wewe, ila inamaanisha ya kwamba umefuata kanuni na utaratibu wa ndoa bora. Mmenielewa? Uwaga na wapaga mfano, nasema hapa mimi ni mchungaji, si ndio hivyo? Ukweli ni kwamba haimaanishi kwamba mimi ni bora kuliko nyewe watu wote. Ukitaka kuamini mimi sio bora kuliko watu wote, siku nilete kiburi, Mungu anamuinua mtu humu ambaye nimemlea mwenyewe, anasimama hapa na anakuwa vizuri mpaka mnanidharau. Mimi hilo jambo nalijua, ndio maana sina kiburi. Na Mungu hana shida. Ukitaka kuamini, nenda kamuuliza Sauli. Nenda kamuuliza Sauli. Yuko ikulu, kuna kijana ka miaka 17 anakwambia aka kijana miaka 17 kanaweza kuwa rais. Na kumpruvia jambo ambalo limekushinda kanaweza kenyewe kulitatua. Na akalingi kanaenda bado kuchunga. Kama siara ni wacha na Mungu. Mungu ni hatari. Do you get what I'm saying? So ndugu zangu wanawake, sema issue ya submission is about order, not superiority. Yaani ni order ya kimungu. Yaani usije kusema tunaonewa, amuonewi. Yaani ni utaratibu. Wanaume sema issue ya submission sio kwamba wewe ni bora kuliko mwanamke. Sio kwamba wewe ndio kila kitu, yaani wewe ndio yani mimi inamaanisha kwamba Mungu amekuamini na wajibu wa kuwa kiongozi. Ndio maana unapaswa kuwa kiongozi nini? Bora. Haiwezekani ukasema mimi ndio kichwa, mimi ndio kichwa. Tukisema maombi, uongozi maombi. Utaki muda wa kuomba unalala. Utaki kuongoza kwenye chochote, unataka tu mimi kichwa niletee chakula, kichwa, kichwa leta msosi, kichwa. Ehe. Vipi tena? Mmenielewa vizuri? Otherwise tutaendelea kipati kingine kwenye The Kingdom Marriage Academy. Nitaonesha baadhi pia fact, lakini pia nitaonesha types of submission. Kuna plastic submission. Basi tutakutana. Simama kwa miguu yako. Watu wanasema, kuna plastic, hivyo. Kwa maana mnakosa vitu vingi sana. Tutaendelea huko. Na tutamalizia na needs nyingine nyingine, sawa? Ndani ya hili wiki tutakuwa tumemaliza, na next week tutaanza series ya watu ambao wako single inaitwa Before You Say I Do. Hiyo tutaanza nao next week, lakini ila itakuwa ni kwa sababu ninafanya alternative, napiga ya ndoa afu narudi na single, napiga ya ndoa narudi na single. Tukimaliza Before Say I Do kuna kitu cha ndoa ndaongea, afu ndarudi tena kitu kingine tena cha wana single, sawa? Mpaka mwaka uishe tutakuwa tumefanya kitu kizuri. Nataka tujiombee kwa dakika kadhaa. Jambo la kwanza, nataka ujiombee mwanaume, mwambie Mungu, ninaomba unisaidie, nipe mwanamke ambaye atakuwa submissive kwangu. Nipe mwanamke atakayekuwa submissive kwangu. Tumeelewana? Na umuombee mke wako neema kuwa submissive. Haleluya. Lakini pia mwanamke, naomba ujiombee, mwambie Mungu, naomba unisaidie. Naomba unisaidie. Wakati mwingine ni mambo magumu kwa sababu kuna aina fulani taarifa nyingi unazo moyoni kwa zinakusumbua. So nataka ujiombee, mwambie Baba, ninaomba unisaidie kuwa submissive kwa mume wangu. Jiombee, maombi huwa hayapotei, ni akiba, sawa? Sema Baba, katika jina la Yesu.